Mbagala jijini Dar es Salaam, eneo linalosifika kuwa na wakazi wengi, na hapa kupitia vikundi vyao vya jogging wamejitokeza kwa wingi wakikimbia kwa mwendo wa polepole na kuimba nyimbo zenye kuhamasisha sensa ya watu na makazi itakayofanyika siku ya Jumanne. Ahadi yao ni moja tu, watajitokeza kwa wingi kuhesabiwa.
Mazuri sana, na ninawashauri wanawake wenzangu wote wa kata ya Kilungule wajitokeze kuhesabiwa sensa, maendeleo kwa taifa letu la Tanzania.
Meza ya mshikamano ni mazuri sana. Sensa ni kitu cha muhimu, wananchi tuhesabie sensa.
Somo la uzalendo linatolewa na vijana ambao wametembea mikoa 19 ya Tanzania bara ili kuhamasisha vijana na jamii kushiriki zoezi la sensa ya watu na makazi.
Tukaona ni vyema kujumuika na mheshimiwa kuhamasisha swala kama hili, kwa sababu ndilo lililotutoa sisi kutembea kwa miguu nchi nzima.
Nawasihi sana wananchi wajitokeze siku ya sensa, kwa sababu sensa ndo maendeleo yetu.
Wamekutana na changamoto nyingi, lakini wamezivuka ili kumuunga Mama Samia Suluhu Hassan mkono. Kwa hiyo kwa sababu hawa ni vijana, tunaamini vijana wote wako na Mama Samia.
Viongozi kutoka kada mbalimbali nao wakazungumzia umuhimu wa zoezi hilo na mipango ya maendeleo inayotekelezwa na serikali.
Sasa 2012 mpaka leo kuna watu wameongezeka, kuna vitu vinatakiwa viongezeke vya kimaendeleo. Kwa hiyo ni bora wahesabiwe ili apate takwimu kamili. Takwimu ndo maendeleo.
Maanake sisi ndo tunaozaa. Serikali inataka kujua takwimu tu. Kwa hiyo la msingi tumsupport Mama Samia Suluhu ili mradi tujenge taifa lililokuwa bora.
Hivyo nasisitiza wakina mama wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na wengine wanaonisikiliza sasa hivi, tutoe ushirikiano mkubwa kwa watu watakaopita wale makarani kwenye sensa ili tuweze kupata bajeti ya miaka 10 inayokuja.
Zoezi la sensa ya watu na makazi litafanyika nchini kote Agosti 23 mwaka huu. Malio CHETO, TBC, Dar es Salaam.